Mimi kama mkurugenzi kusimamia halmashauri nina vipaumbele vitatu ndio niviseme hapa, ambapo nimeshaongea na watumishi wenzangu. Cha kwanza ni mapato, kipaumbele cha pili ni usimamizi wa miradi na kipaumbele cha tatu ni utawala bora. Hayo ndio mambo ambayo natembea nayo kwa muda ambao nitakuwa hapa kwenye halmashauri ya wilaya ya Namtumbo. Nitafanya kazi kwa kuzingatia vipaumbele hivyo vitatu. Sasa naomba ushirikiano wenu. Umeona jambo haliendi vizuri kwenye kata, wewe nipigie simu, nitumie message. Wapo baadhi ya waheshimiwa hapa wananipigia kwa muda tu ambao nimefika hapa. Tuna share vitu. Nitumie tu message. Wewe nieleze tu mianya yote pale kwenye kata yako. Usione shida, nieleze tu. Mimi nitajua sasa wajibu wangu nifanye nini pale. Wewe kaa pembeni, tulia tu, ila usisogee pale. Kama unajua ni mpiga kura wako, wewe usisogee. Yaani tena wewe safiri kabisa. Hata zima na simu. Wewe uniache sasa mimi nifanye kazi. Ukikaa kwenye jamii kuna watu, marafiki, ndugu na nini, kuna vitu huwezi kuvifanya kwa sababu ya mahusiano ulionayo kwenye eneo lako. Naelewa kabisa. Sasa hiyo sikupe shida. Wewe niandikie, usisubiri kulalamika. Unakuja mheshimiwa ananiambia sasa mkurugenzi, mradi ule unajua ile hela imeliwa. Ah, sasa ulikuwa wapi mpaka inaliwa? Ulikuwa unaona tu. Niambie mapema. Pita.
Kwa kasi aliyokuja nayo. Ni kweli Mheshimiwa Mkurugenzi, sisi tulikuwa na kilio kikubwa sana. Kwa hiyo ujio wako sisi kwanza tunafarijika sana. Na changamoto na mambo mengi tulikuwa tunalalamika sisi na kulia miongoni mwake, leo wewe mwenyewe umeyaona. Saa 6 usiku mtu ajibu. Muda mwingine Mheshimiwa Mkurugenzi, sisi tulikuwa tunakamata muda mwingine usiku magari hakuna msaada. Kwa hiyo nadhani ujio wako halmashauri itakuwa imebadilika. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe katika idara ile ya kilimo alivyosema kuwa wametenga milioni 62 kwa ajili ya kutoa dawa. Mimi naomba Mheshimiwa Mwenyekiti ibadilike, iende tukajifunze ili tulete tija katika halmashauri yetu ya wilaya ya Namtumbo. Asante sana.
Na tutafata maelekezo yako yote uliyotoa kwa ufanisi kabisa. Pili, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema ili uendelee na majukumu yako vizuri, na kama ulivyosema tuwe bega kwa bega na mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya Namtumbo. Hilo halina kupingika, tutakuwa bega kwa bega. Kwa hiyo nisiwe na maneno mengi, tunaomba uendelee na kazi vyema. Sisi madiwani wa Namtumbo, asante sana.
Ni vema sisi kama halmashauri fedha inapoletwa, kwanza twende tukaangalia fursa na vikwazo kwenye eneo linalokwenda kufanya ujenzi. Kinachofanyika ni kwamba pesa ikija tunaanza kujenga, iwe Gemani iwe wapi, unakuta nusu ya jengo hilo ni msingi.